Yeah! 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 Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyo itakayo, hakuna silaha yoyote iliyo itakayo, hakuna silaha yoyote iliyo itakayo faulu. Hakuna itakayo, hakuna iliyo itakayo. Yeah! Yeah! We want to sing a song called The Blessing. The Blessing. The Bible says in Proverbs 10:22 that the blessing of the Lord maketh rich, adding no sorrow. There is no painful toiling in the blessing of Abraham. And if we are in Christ, then we are Abraham's seeds and heirs according to the promise. Wow, thank you, Jesus. Somebody just worship the King of Kings and the Lord of Lords. Rashekatamayanda. Make your face shine upon us, Lord. Be gracious to us. Oh. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Sing, the Lord bless you
Lord bless you and keep you.
and keep you. Make his face
Make his face shine upon you.
be gracious.
Be gracious.
The Lord turn
Lord, turn
his face
his towards you
and give you.
and give you
One more time, sing, the Lord bless you
Lord bless you and keep you.
and keep you. Make his face.
Make his face shine upon you.
I need your countenance. Be gracious.
Be gracious.
The Lord His favor, may his favor be upon you and a thousand generations, and your family, and your children, and the children, the children. May the favor be upon you for a thousand, yeah, and your family, and your children, and your children. Yeah. May the favor be upon you, yeah, and a thousand, and your family, and your children, and the children. Yeah, hey, may the favor upon you, yeah, and your family, and your children, and the children. Yeah, sing, sing, amen. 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 Yeah. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana kwa sababu ya kutupenda. Asante Bwana kwa sababu ya kutudhamini siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya kuwa kiongozi. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umetuhifadhi, umekuwa pamoja nasi Bwana. Bwana, umetulinda kutokana na kila maovu, umetulinda kutokana na kila janga. Umehuisha mioyo yetu Bwana, umehuisha moyo wa kila mmoja wetu, umetupa amani, umetupa furaha Bwana, umetupa hata utulivu wa moyo. Tunakutukuza Bwana katika enzi yako. Tunakiri siku ya leo ya kwamba adama zote ni zako, heshima na utukufu wote ni wako Bwana. Asante Bwana kwa sababu ya kutupa ushindi. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetupa ushindi katika kila upeo. Tumekuona Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana. Asante Bwana kwa sababu hekima yako ni ya ajabu, ufahamu wako Bwana umeshinda kila ufahamu. Tunasema asante Bwana, wewe unayetupa ushindi. Tunakushukuru kwa sababu umetupa ushindi katika familia zetu, umetupa ushindi Bwana katika kazi ya mikono yetu, katika huduma zetu umetupa ushindi Bwana. Tunasema asante Mungu mwenye rehema, maana wewe haufananishwi na chochote. Tukupe nini siku ya leo Bwana, ila tukukuinulia vikombe vya wokovu tunaposema kwamba wewe unastahili kuinuliwa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu, fadhili zako ni za milele na milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni jana, leo na hata milele. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wako. Asante Bwana kwa sababu ya ulinzi wako katika nchi yetu. Asante kwa sababu ya ulinzi wako katika kanisa lako Bwana. Tunasema asante Mungu wa rehema yote. Pokea sifa Bwana na utukufu wote. Asante kwa sababu nuru yako imekuwa sehemu yetu. Asante kwa sababu Bwana umetulisha kwenye majani mabichi, umetuelekeza kwa maji ya utulivu. Tunakutukuza Bwana kwa sababu umehuisha mioyo ya kila mmoja wetu. Umetupa nguvu mpya, umetupa neema mpya. Tunasema asante Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya fursa hii ya kunena neno lako Bwana. Ninaomba Bwana unipe neema. Naomba Bwana unipe neema. Naomba Bwana unipe neema. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno hili. Ninalifunika kwa damu ya Yesu na kutangaza ya kwamba sisi zote ni zaidi ya washindi Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Bwana siku ya leo kwa sababu ya jinsi amekuwa mkarimu katika maisha ya kila mmoja wetu. Ametuhifadhi, amekuwa mlinzi na pia amekuwa amani yetu. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya kutuchagua siku ya leo sote, mimi na wewe unayenitazama na kunisikiza, ili tukaweza kumega mkate kutoka katika ufalme wa Mungu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ametupa furaha, ametupa uhai ya kwamba tunaweza kuona siku ya leo. Kwa hivyo wewe unayenisikiza, nakushukuru kwa sababu ya kutenga muda huu ili tukaweza kusikia neno la Mungu. Na nashukuru kwa sababu ya wiki jana, kwa sababu ya jinsi Mungu alitunenea na tukawa tunanenewa na Mungu kuhusu kupigana vita vizuri vya imani. Ujumbe huo unaendeleza siku ya leo na uendeleza siku ya leo, fighting a good fight of faith. Na wale ambao hatukuwa pamoja na wao hawakunisikiza wiki iliyopita, nilisoma katika Timotheo wa pili 4 mstari wa 6 hadi 7. For I am already being poured out like a drink offering, and the time has come for my departure. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Na nikasema kwamba katika maisha ya Mkristo vita vitakuja, mambo magumu yatakuja, changamoto zitakuja, lakini lazima tujifunze kupigana vita vizuri vya imani katika ulimwengu wa roho. Na nikasema ya kwamba Paul akinena neno hili alinena na akiwa na ufunuo, lakini watu wengi hawaelewi na hawajui kupigana vita vizuri vya imani nini. Kawaambia hivi ya kwamba kupigana vita vizuri vya imani ni kustahimili magumu kama mwanajeshi, enduring hardship like a good soldier. Nikasema ya kwamba Paul akamwambia Timotheo ya kwamba uistahimili magumu kama mwanajeshi mzuri katika Kristo. Na nikasema pia kupigana vita vizuri vya imani ni kupigana na huu mwili, kuutiisha miguuni pa Kristo, hakikisha kwamba huu mwili umetii makusudi ya Bwana. Na nikasema pia kupigana vita vizuri vya imani ni kupigana na roho ya kutoamini, ya kwamba unahakikisha kwamba umepigana na roho inayekuzuilia wewe kuamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye siku ya leo ninapoendeleza huo ujumbe, nataka kuendeleza hiyo point nyingine, point ya 4 kuhusu kupigana vita vizuri vya imani. Na kupigana vita vizuri vya imani ni kuwaweka waliofungwa huru, setting the captives free. To fight a good fight of faith is to set the captives free. Neno la Mungu katika Jude verse 22 to 23, be merciful to those who doubt, snatch others from the fire and save them. Kuna watu ambaye huwa wanaonekana kana kwamba wako sawa wanapotembea katika ulimwengu huu, wanapofanya kazi zao katika ulimwengu huu. Wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wakulima, wengine wako makanisani, lakini katika ulimwengu wa kiroho wamefungwa. Ukisoma neno la Mungu katika Ephesians chapter 2 verse 2, neno la Mungu linasema hivi: you used to live in sin just like the rest of the world, obeying the devil, the commander of the powers in the unseen world. That's very good. Ukisoma pia Ephesians chapter 3 verse number 10, neno la Mungu linasema hivi: God's purpose In all this was to use the church to display his wisdom in its rich variety to all the unseen rulers and authorities in the heavenly places. Very good. Pia unasoma Ephesians chapter number 6 verse 12. Neno la Mungu linasema hivi: for we are not fighting against flesh and blood enemies, but against evil rulers and authorities of the unseen world, against mighty powers in the dark world, and against evil spirits in the heavenly places. Kile kinajirudia katika maandiko hayo ni ulimwengu usioonekana, the unseen world. Na siku ya leo nataka nikufungue tu macho ya kiroho wewe unayenisikiza, ya kwamba watu wengi they measure so much na mambo ambaye yanayoonekana na macho haya, wanasahau ya kwamba kuna ulimwengu usioonekana. Mambo mengi ya wanadamu wengi yameharibika katika ulimwengu usioonekana. Watu wengi hata ingawaje wanatembea vizuri, hata ingawaje wanavaa mavazi mazuri, hata ingawaje wanakaa katika manyumba mazuri, mambo yao yameharibika na wamefungwa katika ulimwengu usioonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa kupigana vita vizuri vya imani, nataka nikuambie hivi, ni kuwafungua wale ambaye wamefungwa na adui katika ulimwengu usioonekana. Ninakuombea wewe mtazamaji wangu unayenisikiza siku ya leo, ya kwamba kama umefungwa na adui katika ulimwengu usioonekana, si Mungu akufungue, si Mungu akufungue, si Mungu afungue watoto wako, si Mungu afungue biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Na ndio ndiposa neno la Mungu lasema hivi, be merciful to those who doubt, snatch others from the fire and save them. Wapendwa, watu wengi wamefungwa, wanadamu wengi wamefungwa, ndoa nyingi zimefungwa, biashara, miji mingi imefungwa. Mkristo mzuri anayepigana vita vizuri vya imani huwa anawafungua wale ambaye wamefungwa na adui katika ulimwengu usioonekana. Pokea neema siku ya leo ya kufanya vita katika ulimwengu wa roho, kuwafungua wale ambaye wamefungwa katika ulimwengu usioonekana. Ukisoma katika Isaya chapter 42 verse 22, neno la Mungu linasema hivi, but this is a people plundered and looted, all of them trapped in peace or hidden away in prisons. They have become a plunder with no one to rescue them. They have been made loot with no one to say, send them back. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamefungwa, wengine wamewekwa katika majera katika ulimwengu usioonekana, wengine wametumbukizwa katika mashimo katika ulimwengu usioonekana. Jukumu lako wewe Mkristo unayenitazama na kunisikiza siku ya leo ni kuwachukua watu hao na kuwakomboa kutoka kwa hiyo minyororo ya adui katika ulimwengu usioonekana. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wamefungwa, na ndio huwa naambia watu kuhusu ndoto na tafsiri yake. Kila ndoto unayeota iko na sababu yake, iko na tafsiri yake. Hata unaweza kuwa na ndoto pengine ni kana kwamba haina maana zaidi, lakini nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba kila ndoto unayeota iko na tafsiri yake. Kuna watu ambaye huwa wanasema ya kwamba usiku niliota nikiwa katika jela, nimevaa mavazi ya jela. Ukiwa umefungwa katika ulimwengu usioonekana, uwe katika jela, you are the mercy ya yule ambaye amekufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu ambaye yako katika jela katika ulimwengu unayeonekana, yeye anaota jua wakati ambaye anaambiwa aote na yule ambaye amemfunga.
Mtu ambaye ako katika jela hawezi kula vyakula ambavyo anataka, hawezi kulala mahali ambapo anataka, hawezi kuendesha gari nzuri, hawezi kuvaa mavazi mazuri. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo yeyote ambaye amefungwa katika jela katika ulimwengu usioonekana hawezi kufaulu katika ulimwengu huu. Ninakuombea wewe mpendwa unayenisikiza, ya kwamba wewe na familia yako, kama kuna mtu awaye yote katika familia yako ambaye amefungwa katika jela katika ulimwengu usioonekana, apokee uhuru wake, apokee uhuru wake. Watoto ambayo wamefungwa katika majela katika ulimwengu usioonekana, tunatangaza uhuru wao siku ya leo katika jina la Yesu. Tunatoa wale ambayo wametumbukizwa katika mashimo katika ulimwengu usioonekana, siku ya leo tunawatoa katika hayo mashimo katika jina la Yesu Kristo. Setting the captives free. Wapendwa, vita vingi viko katika ulimwengu usiyeonekana. Mambo mengi mabaya huwa yanapangwa katika ulimwengu usioonekana kwanza, kabla hayajatendeka katika ulimwengu wa halisia. Na ndiposa ukisoma katika Mika 5 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi, Mungu akasema ya kwamba and I will cut off the witchcraft from their hands, nami nitakata na kuondoa uchawi katika mikono yao. Huwa kuna mikono ya kichawi inayofanya mambo kinyume na watu katika ulimwengu usioonekana. Unakuta ya kwamba hata watu ambao wanakufa vifo vya mapema, vifo vyao vimeanza katika ulimwengu usioonekana. Mikono hiyo ya kichawi inatengeneza majeneza, inaandaa majeneza kinyume na mtu. Unakuta kwamba huyo mtu amekufa ghafla, hakuwa mgonjwa, hakuwa na maradhi, alikuwa sawa. Hata watu wengine wanajiuliza, si huyu mtu tulikuwa na yeye jana? Si huyu mtu tulikuwa na yeye juzi? Amekuwa sawa, hakuwa mgonjwa. All of a sudden, kama time bomb, anaondoka katika ulimwengu huu kwa sababu ya mikono ya kichawi ambayo huwa inafanya mambo mabaya katika ulimwengu usioonekana kinyume na Wakristo. Lakini apewe sifa Mungu ambaye huwa anatupa ushindi katika jina la Yesu. Kama kuna jeneza ambalo limetengenezwa kinyume na wewe msikizaji wangu, siku ya leo tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunaliharibu katika jina la Yesu. Tunakataa kila kifo cha mapema, tunakataa kila kifo cha mapema. Watoto wako hawatakufa vifo vya mapema. Hakuna mtu wa familia yako ambaye atakufa kifo cha mapema katika jina la Yesu Kristo. Tunaangamiza kila nguvu za kichawi kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza wewe umehifadhiwa chini ya sitara ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Fighting a good fight of faith is setting the captives free. Ninaomba ya kwamba mpendwa, Mungu ainue kizazi katika kizazi chetu, watu ambaye watapigana vita vizuri vya imani, wakomboe watu kutoka katika utumwa wa shetani. Tunaishi siku ambayo watu yani ni kana kwamba wamefika mahali wanakuwa hopeless na helpless, hawawezi kutumia mamlaka ambayo Mungu amewapa kukomboa wale ambao wamefungwa katika ulimwengu usioonekana. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua ya kwamba kuna vita katika ulimwengu usioonekana kinyume na maisha yako, kuna indications ambazo huwa ni kadhaa. Anytime unaona ya kwamba kuna magonjwa ambayo umeenda hospitali na daktari anasema ya kwamba haoni magonjwa, hivyo huwa ni vita katika ulimwengu usioonekana. Anytime unaona vitu kama overbleeding katika maisha ya wadada, hata wakati mwingine unaweza tu kuumia kidogo, unakuta kwamba damu inamwagika nyingi katika mwili wako. Overbleeding huwa ni indicator ya kwamba kuna vita kinyume na maisha yako katika ulimwengu usioonekana. Lakini kama vile nimewambia, na apewe sifa Mungu ambaye huwa anatupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, Mungu atusaidie tuinuke, tuwe tunafanya vita kila wakati vya kuwakomboa watu wetu, watu ambaye tumezaliwa na wao, Ni jukumu lako wewe ambaye unanisikiza siku ya leo. Mungu alikuchagua akaweka ukweli wake ndani yako ili usimame katika pengo katika familia yako. Bwana asifiwe sana. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo ujue ya kwamba kazi yako sio kunyamaza. Kazi yako sio kukaa tu unatazama watu wenyu wakiwa wamefungwa. Ninakuombea neema ya kwamba utainuka ili ukaweza kusimama katika pengo kwa sababu ya watu wenyu. Usikubali kuona ndugu yako akiwa amefinyiliwa, akiwa amefungwa na unamtazama tu. Jukumu lako ni kumwombea. Jukumu lako ni kumkomboa katika jina la Yesu. Ninaombea hao dada zako ambaye wamefungwa na adui, ya kwamba siku ya leo Mungu awafungue katika jina la Yesu. Naombea hao wazazi wako, naombea hao ndugu zako ambaye mmezaliwa na wao, ya kwamba siku ya leo wapokee uponyaji wao, wapokee ukombozi wao katika jina la Yesu Kristo. Isaya chapter 61, soma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. And the Spirit of God and the Spirit of the Lord is upon me and has anointed me to preach good news to the poor, bind up brokenhearted people, and to set the captives free. Wapendwa, na waombea neema siku ya leo ya kwamba Mungu atawasaidia muwe na neema ya kuwakomboa wote ambao wamefungwa na minyororo ya adui. Number 5, fighting a good fight of faith is being alert and watchful because of the coming of Christ. Kupigana vita vizuri vya imani ni kupigana na roho ambaye huwa inapigana na mtu ya kumzuilia kujitayarisha kwa sababu ya kuja kwa Kristo. Roho mbaya ambayo huwa inapigana na mtu ya kumzuilia kujua ya kwamba ulimwengu huu hatutaishi milele na milele. Siku zetu zimehesabiwa mpendwa, siku za kila mwanadamu zimehesabiwa. Hilo ndio unastahili kujua. Ujue siku ya leo ya kwamba siku zako katika ulimwengu huu zimehesabiwa. Kupigana vita vizuri vya imani is being watchful and being alert kila wakati, living with eternity in your mind, ya kwamba siku zako za ulimwengu zitakwisha na kuna mahali ambapo huwa tunaenda. Bwana atukuzwe sana. Romans chapter 13 verse 11, neno la Mungu lasema hivi, and do this, understanding the present time, the hour has come for you to wake up from your slumber, because our salvation is nearer now than when we first believed. The night is nearly over, the day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on the armor of light. Wakati wa wokovu wetu, mtazamaji wangu, umekaribia kuliko vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Wakati wa wokovu wetu umekaribia kuliko wakati tuliamini. Kwa hivyo jukumu lako ni kupigana vita vizuri vya imani kwa kujitayarisha, kwa kukaa kama unajiandaa kila wakati. Live with eternity in your mind, kwa sababu hii dunia hatutaishi milele na milele. Paul akasema ya kwamba nimepigana vita vizuri vya imani, nimemaliza mwendo wangu. Kila mtu katika ulimwengu huu, siku inakuja wakati mwendo wake ataumaliza. Je, wakati utamaliza mwendo wako, moyo wako utakuwa kiasi uko namna gani? What will be the condition of your heart? Kwa hivyo mpendwa, na kuombea siku ya leo ya kwamba Mungu atakupa neema. You will be alert, you will be watchful because of the coming of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupigana vita vizuri vya imani ni kupigana na huu mwili, kuhakikisha ya kwamba your body is not diverted, it is not distracted. Kupigana na roho ya usingizi, the spirit of slumber, ya kwamba utakaa kama umekesha kwa sababu ya kuja kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Huwa tunasoma kila wakati katika Mathayo 25 kianzia 1 hadi 13 kuhusu wanawali ambao walikuwa 10. Watano walikuwa wajinga, Watano walikuwa werevu. Wanawali ambaye hawakuwa na hekima walikaa mpaka mafuta yao yakaisha. Hawakuwa wamejiwekea akiba ya mafuta. Lazima wapendwa, tukae kama tumekesha. Chochote ambacho kinaweza kusababisha mafuta ya nuru ya katika moyo wako ikwishe, unahakikisha ya kwamba umeiondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati macho yako ya kiroho wache yatazame katika umilele wa Mungu, kwa sababu mbingu ya Mungu ni ya kweli na kuzimu ni kwa kweli. Wapendwa, wanadamu wengi wanaishi ni kana kwamba hawataondoka katika ulimwengu huu. But I want to tell you today that heaven and hell is real. Live with eternity in your mind kila wakati. Tunaishi siku ambayo watu wanastarehe, wanakaa vizuri na wanaonekana kwamba wataishi katika ulimwengu huu milele na milele. Wapendwa, lazima upigane vita vizuri vya imani. Unahakikisha ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuilia katika safari yako ya kuenda katika mji ambaye tulienda kuandaliwa. 2 Timothy chapter 4, ukisoma mstari wa 7 hadi 8, Paul anaona ile taji ambaye ameandaliwa. Paul kila wakati alikuwa anaona ile taji ambaye ameandaliwa, na ndio kwa sababu hata kama angepitia changamoto kiasi gani, asema ya kwamba hata mambo magumu ninayepitia katika ulimwengu huu haiwezi kulinganishwa na taji ambaye nimeandaliwa. Wapendwa, fighting the good of fight of faith is being watchful and alert because of the coming of Christ. Kila wakati moyo wako uwejiweke katika mizani. Kila wakati uwe unajiwekea mizani, unajiuliza kama unampendeza Mungu ama unaishi katika njia ambazo ni nzuri ama ni njia ambazo hazimpendezi Mungu. Let us make use of every opportunity kwa kumpendeza Mungu, kwa sababu tuliumbwa ili tuwe tunampendeza Mungu. Wewe unayenitazama, uliumbwa ili uwe unampendeza Mungu. Mwili huo wako ni wa kumpendeza Mungu. Lazima tupigane vita vizuri vya imani, tuhakikishe ya kwamba kila wakati tunajikumbusha sisi wenyewe ya kwamba dunia hii hatutaishi milele na milele. Kusoma katika Job chapter number 7, Biblia inasema namna gani? And the days of man are like the days of a hired man. Siku za mwanadamu ni kama siku za mtu ambaye ameajiriwa. Mtu ambaye ameajiriwa siku moja huwa inafika mwisho na anasimamishwa kazi. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ninajua watu wanapenda starehe, najua watu wanapenda kukaa vizuri, lakini ujue ya kwamba siku zako zimehesabiwa. Mpende Mungu wakati huu ambaye uko hai. Kupigana vita vizuri vya imani, mpendwa, ni kuhakikisha ya kwamba kila wakati mawazo yako yanatazama Mungu, mawazo yako yanatazama katika mji huo ambaye tulienda kuandaliwa. Bwana atukuzwe sana. Kwa sababu huwa tunasoma, kisoma katika Luka 16 mstari wa 19, usome yote hiyo, huwa ni hadithi ya Lazaro pamoja na tajiri. Lazaro na tajiri siku zao zilikuwa zimehesabiwa, wakaondoka katika ulimwengu huu. Na neno la Mungu Yesu akipeana hadithi hii anasema ya kwamba naye Lazaro wakati alienda, akaenda akakaa pamoja Ibrahimu, naye tajiri akaenda kuzimu. Kwa hivyo kila wakati tunaposoma hadithi hii huwa inatuonyesha kwamba dunia hii hatutakaa milele na milele. Kuna siku ambayo itafika kila mtu ataondoka katika ulimwengu huu tusiponyakuliwa na Kristo. Wapendwa, kwa sababu kuna watu ambaye hawataonja kifo. Wale ambao watanyakuliwa ni sawa, lakini kuna wale ambao watakufa siku zao zikiwa zimehesabiwa, waondoke katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kuna mbingu ya Mungu na kuna kuzimu. Wapendwa, jua ya kwamba siku moja utaondoka katika ulimwengu huu. Utaondoka ukiwa namna gani? Utaondoka ukiwa namna gani? Hiyo ni swali moja ambao unastahili kuwa unajiuliza. Ya pili, ujue ya kwamba katika ulimwengu huu chochote ambacho tuko nacho siku moja tutakiwacha.
Kiwe kizuri, chochote ambacho tuko nacho, siku moja tutakiwacha. One day, everything that you own, you will leave it behind. Kwa hivyo don't make anything your idol. Wacheni tumpendeze Mungu na chochote ambacho Mungu ametupa. Fighting a good fight of faith ni kuhakikisha ya kwamba kila wakati unakaa umejiandaa, moyo wako uko umejiandaa kwa sababu ya kuja kwa Kristo. Revelation chapter 20 verse 12. Neno la Mungu linasema hivi, and I saw the dead, small, big and great, standing before God, and books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to their works by the things which were written in the books. Kwa hivyo kuna vitabu ambavyo huwa vinaandikwa matendo ya kila mwanadamu. Kuna vitabu ambavyo huwa vinaandikwa mbinguni, matendo ya kila mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba na kila mtu atapeana hesabu ya chochote ambacho amekuwa akifanya, kiwe kizuri ama kiwe kibaya. Wapendwa, lazima tuchukulie Mungu kwa kumaanisha, na tumpende Mungu kwa kumaanisha, na tumdhamini Mungu kwa kumaanisha, kwa sababu mbingu ya Mungu iko na kuzimu kuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni nini ambayo huwa unaandika katika vitabu mbinguni? Kwa sababu kila siku huwa tunaandika kurasa mpya. Kila asubuhi unaandika kurasa mpya. Kwa tendo lolote nzuri, kwa tendo lolote mbaya, unaandika kurasa mpya. Na siku moja vitabu vitafunguliwa. Kila mtu atapiga goti mbele za Bwana na atafanyiwa hukumu. Hukumu yako itakuwa namna gani wakati utasimama mbele ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Lazima tupigane vita vizuri vya imani. Wapendwa, mambo yote yatawekwa wazi. Tunaishi siku ambayo Wakristo wengi haijulikani utofauti kati ya Wakristo na makafiri, kwa sababu utakuta kanisani watu wanaendelea mbele kufanya dhambi hata kama wako kanisani. Utakuta ya kwamba ukitaka kuona watu ambao ni waovu zaidi, mara nyingi hawapatikani huko nje, wanapatikana kanisani. Kanisani kumejaa watu ambaye ni washerati. Kanisani kumejaa watu ambaye hawamwogopi Mungu. Kanisani kumejaa watu ambao wanaongea uongo na vinywa vyao. Bwana atukuzwe sana. Lakini siku moja vitabu vitafunguliwa, kila mtu atapiga goti mbele za Mungu. Je, hukumu yako itakuwa namna gani? Wakati utakuwa unapeana hesabu, utapeana hesabu gani? Wapendwa, wacheni tuishi maisha ambayo ni mazuri, tuishi maisha ambayo ni matakatifu, tuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Kanisani kusiwe na watu ambaye wanamkasirisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba naye Mungu akaghadhabika wakati wa Nuhu, akaona watu wanaendelea mbele kufanya dhambi, wanaongezea mabaya juu ya mabaya, na moyo wake ukagairi. Akagairi kwa nini alimuumba mwanadamu. Mpendwa unayenitazama na kunisikiza, wakati Mungu anakutazama akiwa juu mbinguni, huwa anasikia namna gani? Huwa anakuona ukiwa namna gani? Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati mmoja Mungu akamuuliza Shetani, wewe umetoka wapi? Shetani akasema ya kwamba nimetoka kuzurura katika dunia. Na wakati alikuwa ananena pamoja naye akamuuliza, umenionea mtu wangu ambaye ni Ayubu pale? Alikuwa anajigamba na yeye kwa sababu Ayubu alikuwa mtu ambaye mienendo yake ilikuwa sawa. Wakati Mungu anakutazama wewe ambaye unanisikiza, huwa anaona maisha yako yako namna gani. Je, anaweza kugairi? Je, anaweza kusikia vibaya kwa sababu ya kukutazama? Wacheni tumpendeze Mungu kwa mienendo yetu, tuishi vizuri, tutumie fursa zote kwa kumpendeza Bwana, kwa sababu ulimwengu huu hatutaishi milele na milele. Pigana vita vizuri vya imani, kataana na kila yote ya kufanya uzembe, roho yote ambaye ya kukufanya uwe mvivu, roho yote ambaye ni ya kukufanya uzembee na kulala usingizi wa kiroho. Tunaishi siku ambayo Wakristo wengi wamelala usingizi wa kiroho. Hata tarumbeta ikipigwa wakati kama huu, wengi hawawezi kusikia kwa sababu wamelala usingizi wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea wewe ambaye unanisikiza na kunitazama ya kwamba Mungu atakupa neema ya kuishi maisha ambayo ni mazuri.
Mungu atakupa neema ya kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Mungu atakupa neema ya kutembea katika njia ambazo ni za haki. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba kanisani kutapatikana watu ambaye ni watakatifu, ya kwamba kanisani kutapatikana watu ambaye ni wazuri. Lakini apewe sifa Mungu, kwa sababu hata kama maovu yataendelea mbele kuongezeka namna gani katika nchi hii, katika mwili wa Kristo kuna mabaki wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna mabaki wa Bwana, wa mama ambaye hawawezi kubali kujinajisi, ndugu ambao hawawezi kubali kujinajisi. Si Mungu akusaidie uwe miongoni mwa mabaki wa Bwana ambaye hawawezi kujichanganya wakati huu ambaye ni wa mwisho. Bwana atukuzwe sana. Mungu akupe neema mpendwa, na Mungu akusaidie kukaa kama umekesha. Amuka usiku, mpende Bwana kwa maombi na kwa kukesha. Soma neno la Mungu, tembea katika njia ambazo ni nzuri, mtumikie Mungu wakati huu ambao uko na nguvu. Bwana asifiwe sana. Fighting a good fight of faith. Ninapoendelea mbele kumalizia, kupigana vita vizuri vya imani ni kuhakikisha kwamba umehubiri Kristo kwa kila mwanadamu. Fighting a good fight of faith is preaching Christ to all men. Tunaishi siku ambayo hata Wakristo wengi huwa hawataki kujulikana ya kwamba wameokoka. Ha? Mahali pako pa kazi, je, watu wanajua wewe umeokoka? Mahali unapofanya kazi, ukiwa unatembea, je, watu wanajua ya kwamba umeokoka? Wapendwa, fighting a good fight of faith is preaching Christ to all men. Paul na mitume walihubiri kila mahali. Kisoma neno la Mungu, kuna mahali hata watu walimchapa Paul, wakampiga na mawe, wakafikiri amekufa, lakini akainuka akaendelea mbele na kuhubiri. Wapendwa, huwa ninaona katika mazishi mengi nimeenda, na unaona ya kwamba wanasoma wanasema kwamba huyu amepigana vita vizuri vya imani, lakini ukiangalia katika historia huyo mtu hata hakuhubiria mtu yoyote. Mpendwa, kupigana vita vizuri vya imani ni kuhubiri Kristo kwa kila mwanadamu. Usikubali wiki imekwisha na hujamjulisha mtu yote ya kwamba kuna Yesu mbinguni. Usikubali mwezi umepita. Usikubali kuwa uko mahali pako pa kazi na haumwambie mtu yeyote ya kwamba kuna Kristo na kuna moto na kuna mbinguni ya Mungu. Fighting a good fight of faith is preaching Christ to all men. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba na sisi zote twende ulimwengu mzima tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Kristo, tukiwanenea neno la Mungu na kuwabatiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jukumu la kila mwanadamu ni kuhubiri Kristo. Jukumu la kila mwanadamu ni kuhubiri Kristo. Na tunahubiri Kristo kwa maneno ya vinywa vyetu, na tunahubiri Kristo kwa mienendo, tunahubiri Kristo kwa vile tunavyofanya, with all our character na tabia zetu, hubiri Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini utakuta kwamba Wakristo wengine na wanaenda makanisani hawataki kujulikana ya kwamba ni Wakristo, wanajuana na Mungu. Mienendo yao haidhihirishi Kristo. Maongeo yao haidhihirishi Kristo. Neno Christian limetokana na Christ like. You should be like Christ. Neno la Mungu lasema hivi, naye watu wakaona Petro, na kwa sababu walimuona Petro wakasema hawa watu hata kama hawajasoma na hawana kisomo cha ulimwengu huu, kulingana na ule ujasiri wanayeongea, Bwana asifiwe sana, walikuwa na Kristo. Ni kwa sababu mitume waliishi na Kristo, wakafanana na Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona wakati Judas alienda kumsaliti Yesu, akawaambia hao watu ya kwamba yule ambaye nitakaye mbusu, mjue huyo ndio Yesu. Huo ninaona ni kana kwamba wanafunzi wa Kristo pamoja na Yesu walikuwa wanafanana, walikuwa na asili moja, mienendo yao ilifanana, tabia zao zilifanana. Je, wewe unayenisikiza, watu wanapokutazama, je, huwa wanaona Kristo ndani yako? Wakati unaongea, watu huwa wanaona Kristo?
Je, watu mienendo yako wanapoitazama wanaweza kuona Kristo? Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wacheni tuhubiri kwa mienendo. Ha? Usiwe Mkristo na unadanganya kwa simu. Tunaishi siku ambayo Wakristo wengi wanajiitanisha na Mungu, wanasema wameokoka, lakini bado utasikia hadharani wanadanganya kwa simu. Mpendwa, lazima uwe kama Kristo. Moyo wako uwe kama wa Kristo. Mawazo yako upokee mawazo ya Kristo. Maongeo unayoongea uongee kama Kristo. Bwana asifiwe sana. Si Mungu akupe neema siku ya leo. Si Mungu akupe neema siku ya leo ya kwamba watu watakapokuwa wanakutazama wataona Kristo katika maisha yako, wataona Kristo katika mienendo yako, katika jina la Yesu Kristo. Fighting a good fight of faith is preaching Christ to all men. Wale ambao wako na magari, wakati umembeba mtu, hakikisha kwamba umemhubiria, umemjulisha kwamba kuna Yesu mbinguni. Wale ambaye wako mahali pao pa kazi, hakikisha kwamba your colleagues wanajua kwamba kuna Yesu. Wahubirie kuhusu Yesu ili kanisa la Kristo lisidhalilishwe, lisidharauliwe. Kuwe na utofauti. Bwana asifiwe sana. Kuwe na utofauti kati ya kanisa na watu ambaye wasioamini. Lakini apewe sifa Mungu anayetupa ushindi kupitia jina la Yesu. Ninakuombea siku ya leo mpendwa, ya kwamba Mungu atakupa neema, ya kwamba Mungu atakupa neema, ya kwamba Mungu atakupa neema ya kupigana vita vizuri vya imani katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu atakusaidia, atafanya mikono yako iwe kama mashoka yake katika jina la Yesu Kristo. Utaweza kupigana vita katika ulimwengu usioonekana, uwaweke huru wale ambao wamefungwa na dhambi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba katika miji yetu wale ambao wamefungwa na dhambi tunawatangazia uhuru wao siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wanaume ambao wamefungwa na dhambi tunawatangazia uhuru wao katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Vijana ambao wamefungwa na dhambi tunawatangazia uhuru wao katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamefungwa na minyororo ya ulevi, wale ambao wamefungwa na minyororo ya ukahaba, tunatangaza uhuru wao katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea ndugu zetu ambaye hawajuani na Mungu ya kwamba siku ya leo wapokee uhuru wao katika jina la Yesu. Tunatangaza wokovu katika familia zetu, tunatangaza wokovu katika maisha ya wazazi wetu, tunatangaza wokovu katika maisha ya watu wote ambao wametuzingira katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kuwa Wakristo ambaye ni wa kawaida, tunakataa kuwa Wakristo ambaye ni wa kawaida. Tunatangaza neema ya Bwana katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. So ladies and gentlemen, fighting a good fight of faith is preaching Christ to all men. Naomba ya kwamba Mungu atusaidie mahali popote ambapo uko, hakikisha kwamba umemhubiria mtu kuhusu Kristo, na kuna malipo, kuna malipo mpendwa. Anytime unamhubiria mtu kuna malipo. Mungu wetu atusaidie na atuongoze katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Fighting a good fight of faith. Kwa hivyo mpendwa, ninakuombea kwamba ninapomalizia ya kwamba Mungu atakusaidia upigane vita vizuri vya imani, ili wakati tutamalizia mwendo wetu, kwa sababu siku moja nimewaambia tutamaliza mwendo wetu. Wewe utamaliza mwendo wako, wewe utamaliza mwendo wako siku moja, baada ya kuishi miaka yako yote mizuri mingi ambayo Mungu amekuwekea uishi katika ulimwengu huu, utamaliza mwendo. Wakati utamaliza mwendo, wapendwa, wacha tunene kama vile Paulo alisema ya kwamba tumeandaliwa taji katika ulimwengu wa kiroho, tumeandaliwa taji, na mbingu ya Mungu ni ya kweli, Mungu ni wa kweli na kuzimu ni kwa kweli. Let us fight a good fight of faith. Paul akasema kwamba nimepigana vita vizuri vya imani, niko tayari kumiminwa kama sadaka, mwendo nimemaliza na nimewekewa taji pale mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kuandaa taji, wapendwa, tutaiandaa katika ulimwengu huu Kwa mienendo yako, kwa matendo yako unayofanya, utaandaa taji yako katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni heri Mungu atusaidie na akupe neema ya kupigana vita vizuri vya imani. Live with eternity in mind, be alert and watchful. Kila wakati wacheni tuombe. Omba kila wakati, timiza kanuni za Mungu, timiza kanuni za Mungu, mpendeze Mungu kwa mambo yako yote, na tuwe waombezi, kwa sababu mambo mengine hautayaweza kwa nguvu zako, utayaweza kwa neema ya Bwana na kwa nguvu za Mungu. Kwa hivyo wapendwa, kama unataka kupigana vita vizuri vya imani, lazima uwe mwombezi. Kwa sababu katika maombi ndio mtu huwa anapewa nguvu ya kiroho ya kuweza kupigana vita vizuri vya imani. Kila wakati mwambie Bwana, nipe neema. Paulo anasema ya kwamba mahali ambapo nimefika, nimefika kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hivyo kila wakati mwambie Bwana, naomba neema yako, naomba neema yako, nisaidie, niwezeshe. Na unafanya hivyo katika maombi. Kitu kingine ambacho huwa kinasaidia mtu kupigana vizuri vita vya imani ni kuishi maisha ambayo ni matakatifu, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi ya kwamba and the bold, and the righteous are as bold as a lion. Wale ambao ni watakatifu wako na ujasiri kama simba. Kwa hivyo ukitaka kuwa na ujasiri wa kufanya vita vizuri vya imani, lazima uwe muombezi, uishi maisha ambayo ni matakatifu, na umwambie Bwana akupe neema kila wakati. Bwana atukuzwe sana. Kwa sababu ukisoma katika Isaya 40 inasema hivi ya kwamba Mungu ndio huwa anawapa nguvu wale ambao ni wanyonge, wale ambao wanazimia, anafanya nguvu zake ndani yao kuwa upya. Kwa hivyo hiyo neema inapatikana katika maombi. Mungu wetu akupe neema siku ya leo. Mungu wetu akusaidie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huyu ambaye amenisikiza. Ninamwombea siku ya leo ya kwamba utampa neema, ya kwamba utamsaidia, ya kwamba utampigania. Amani yako Bwana itawale katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba utawapa neema ya kupigana vita vizuri vya imani katika jina la Yesu. Ninaombea wale ambaye ni wanyonge, wapokee neema ya kuinuka mara tena. Wakristo ambaye wamekuwa wanyonge, si uwape neema mara tena ya kuinuka tena katika misuli yao ya kiroho. Ninawaombea neema katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Wale ambao walikuwa wamelala usingizi wa kiroho, si wazindue mara tena. Wale ambao walikuwa wamepungukiwa na neema ya kuomba, wapokee neema mpya katika jina la Yesu. Wapokee neema sasa, wapokee neema sasa. Yule ambaye ni mtazamaji anayenisikiza siku ya leo na moyo wake ulikuwa umevunjika akarudi nyuma, wape neema mara tena katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Wale ambao walikuwa wamefungwa na minyororo ya adui, ya kwamba hawangeweza kumtumikia Bwana, ya kwamba hawangeweza kumpenda Bwana, hiyo minyororo ninaikata katika jina la Yesu. Natangaza uhuru wao in the mighty name of Jesus. Natangaza uhuru wao. Yule mama ambaye alikuwa amevunjika moyo apokee neema, apokee neema, apokee neema ya Bwana katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neno hilo. Asante Bwana kwa sababu ya kutusaidia. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kukupa neema ya kunisikiza. Mungu wetu akubariki sana. Najua pengine kuna mtu ambaye ni miongoni mwetu na hajajuana na Kristo. Nampa tu fursa hii. Mahali ambapo uko, mahali unanitazamia, pengine haujuani na Kristo, nakupa fursa hii. Mara nyingi huwa nasema kwamba Mungu huwa anapigania mtu ambaye ako katika upande wake. Pendwa, dunia hii siyo yetu. Sisi ni wapitaji. Wacheni tumpendeze Bwana. Kwa hivyo kama hujuani na Kristo, naomba ya kwamba Mungu akusaidie siku ya leo ufanye uamuzi, na uamuzi huu ambao utakayefanya ni uamuzi ambaye ni wa kipekee na wa maana sana, ambaye watu wengi walifanya, maisha yao ikabadilika, wakawa viumbe vipya, Mungu akawasaidia na akawatenda mema. Nataka tuombe pamoja na wewe na urudie maneno haya ambayo nitasema. Urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, katika jina la Yesu ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba Bwana unisamehe. Futa majina yangu kutoka katika kitabu cha kuzimu, andika majina yangu katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo nafanya uamuzi wa kuachana na shetani na kukufuata wewe Yesu. Uwe mwokozi wa maisha yangu, utawale moyo wangu, utawale maisha yangu, utawale mienendo yangu katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unisaidie, neema yako iwe pamoja nami, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea huyu mtazamaji wangu ambaye ameokoka siku ya leo, ya kwamba Bwana utampa neema, wasamehe, watende mema, wapiganie Mungu wa rehema, wasirudi nyuma. Neema yako iwe juu yao Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya ukombozi wako katika maisha yao. Wasaidie kuomba, waneemeshe katika kuelewa neno lako, na wafunika kwa damu ya Yesu na kutangaza ya kwamba ni wabarikiwa. Wahifadhi, watende mema Bwana, wacha wadhihirishe Kristo katika maisha yao na mienendo yao kwa utukufu wa jina lako Bwana. Na kukabidhi maisha yao, na kukabidhi mienendo yao, na kukabidhi hata mawazo yao, ili ukaweze kuwatawala katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Wewe ambaye umeokoka siku ya leo, naomba ya kwamba utafute kanisa nzuri ambayo huwa wanamwabudu Mungu kwa kweli na kwa haki. Enda mahali pale ili uweze kulishwa na kuelekezwa katika njia za kiungu, na Mungu wetu atawabariki sana. Bwana atukuzwe sana. Nimefikia mwisho wa neno la siku ya leo, na najua Mungu wetu amekubariki na ataendelea mbele kukuneemesha kupigana vita vizuri vya imani. Mungu wetu akubariki na akutende mema. In Jesus' mighty name. God bless you so much. Shalom, shalom, shalom. Amen.